Rekapaseke sakatala. Nataka mimi ufahamu hiyo, na nataka unisajili. Usinisajili kama mtoto wa familia ya Mzee Gwajima, sahau. Lakini sajili mwili wangu kama mwili wenye DNA na genes za Mzee Gwajima. Lakini asili yangu kabisa na asili yako kabisa yalipigwa mahesabu ya kimbingu kwamba awe na akili gani. Wanasema no, kwa wakati ule 2020 kule kwenye nchi inayoitwa Tanzania, ungezaliwa Kongo, ungezaliwa Nigeria, ungezaliwa Rwanda, ungezaliwa Burundi, ungezaliwa Mchina. Lakini wanasema huyu asishushwe kwenye tumbo la Mchina, huyu ashushwe kwenye tumbo la mama kijiji fulani, mahala fulani, na lazima ashushwe kwenye kabila fulani, kwa sababu makabila yanakutengenezea tabia zingine za kukusaidia. Kuna baadhi ya makabila wabishi sana, nao wanafaa kwenye ufalme wa Bwana. Baadhi ya makabila laini sana, nao wanafaa, ni waombaji wale, ni kabila la waombaji. Baadhi ya makabila wanapenda pesa sana, na makabila nayo yameruhusiwa na Bwana wapate pesa, tujenge makanisa. Kuna baadhi ya makabila wasomi sana, tupate wasomi, tutengeneze ndege na viwanda na mambo mengine. Kila kabila, hakuna kabila ambalo lina maana kuliko kabila lingine, wote tunafaa. Ile sehemu uliyoshushiwa ni ya maana sana kwa ajili yako. Ndio maana nasema 2021 ni mwaka wa kufanikisha njia yako. Ninaona njia yako inafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaona njia ya biashara inafanikiwa kwa jina la Yesu. I say again, 2021 malaika wa Bwana atatembea na wewe, ataifanikisha njia ya taifa la Tanzania. Tanzania itafanikiwa sana katika njia yake. Na nataka niseme na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja na mtoto mmoja na kijana mmoja na binti mmoja ambaye umeanguka mara nyingi. Let me tell you something. Ukianguka usibaki pale ulipoangukia. Watu wangekuwa wanaanguka na kubaki pale, usingepata pa kukanyaga, kwa sababu dunia yote ingejaa mizoga ya watu walioanguka na kubaki pale. Ukianguka simama na uanze tena. Mimi nikianguka na simama na anza tena. Ukianguka kwenye biashara unasimama unaanza tena. Unajua mimi nilipewa ujauzito, yule kaka aliyenipa ujauzito wala sijui yuko wapi, maisha yangu hayaeleweki, hakuna mtu wa kunishika mkono wala kunisaidia. Usisubiri mtu akukushika mkono, simama uanze tena, kwa maana Mungu amenena 2021 atamtuma malaika wake akutangulie mbele, aifanikishe njia yako ya biashara, afanikie njia yako ya kazi. Ninaamuru njia yako ifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa sawa, nikwambie jambo moja. Zamani mimi nilifikiri nikipata fedha sana ndio nitaridhika. Nikapata, sikuridhika. Nikawaza labda nikinunua magari makubwa makubwa sana, nikanunua magari makubwa kama meli, roho yangu hairidhiki. Labda nikisafiri sana, nimesafiri nchi ambazo nimefika kwa Watanzania walio hai wachache wamefika, zimebaki chache ambazo zijafika, roho yangu hairidhiki. Lakini sasa ni kitu gani sasa? Sikiliza nikwambie, unaweza kufanya mambo mengi sana. Jambo la msingi kwenye maisha, prosperity sio kununua ndege kama nilivyonunua mimi. Mafanikio sio kununua magari, sio kusoma. Ingawa tunahitaji kununua magari, tunahitaji kusoma, ni jambo zuri. Uliposhuka kutoka mbinguni kulikuwa na makusudi ya kuishi kwako. Yaani kule mbinguni uliletwa kwa makusudi, na yale makusudi yamepandwa ndani ya moyo wako, na yale makusudi yanakuwa yanakeleketa moyo wako. Ukipata utajiri, kama kusudi lako sio hilo, unaona hujaridhika bado. Ukisoma sana hujaridhika bado. Ukisafiri sana hujaridhika bado, mpaka utakapofanya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Naona 2021 malaika wa Bwana atakutangulia mbele kufanikisha lile kusudi la maisha yako uliyoitiwa kwa jina la Yesu. Nasema malaika wa Bwana 2021 atakutangulia mbele, atafanikisha njia yako, na lile kusudi lililokutoa mbinguni litafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninaona viwanja vinanunuliwa, ninaona nyumba zinajengwa, ninaona promotion inatokea, naona uchumi wa Tanzania unaimarika, kwa maana ni mwaka wa kufanikisha njia yako.